Karibu mtazamaji wa Mlimani TV, unatizama Dunia Duara ya Machi 4 mwaka 2022. Kwa leo hii utakuwa nami Mohamed Shomvi. Nikusihi kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imemwachia huru mwenyekiti wa chama cha Chadema Bwana Freeman Mbowe na wenzake watatu baada ya mkurugenzi wa mashtaka kuwasilisha hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hiyo. Taarifa yake Shakira Mtambo inaripoti zaidi.
Hati ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ya kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na kesi yenye namba 16 ya mwaka 2021 imewasilishwa mahakamani hapo na jopo la mawakili wa upande wa Jamhuri. Baada ya wakili mwandamizi Robert Kidando kusoma hati hiyo, jaji alikuwa akisikiliza kesi Joachim Tiganga ameuliza upande wa utetezi ambao nao wameridhia kwa pamoja kuamuru washtakiwa wote wanne akiwemo mwenyekiti Mbowe kuachiwa huru bila masharti. Jaji Tiganga ameielekeza idara ya magereza kuachia huru mara moja washtakiwa hao ambao hata hivyo hawakuwepo mahakamani hapo kwa kile kinachoelezwa awali kuwa Mbowe anaumwa, huku akiahidi kuandaa utaratibu wa kuviachia vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani hapo. Agizo la kuachiwa huru kwa Mbowe na wenzake lilizua furaha, shangwe, nderemo na vifijo kwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwepo mahakamani, huku pia mawakili wa utetezi akiongozwa na wakili Peter Kibatala walipongezana. Awali washtakiwa hao wote walitakiwa kuanza kujitetea mahakamani hapo baada ya kukutwa na kesi ya kujibu mnamo Februari 18, na kila mmoja alikuwa akijitetea mwenyewe na kupeleka jumla ya mashahidi 22, ambapo Mbowe peke yake alipanga kupeleka mashahidi 10 na vielelezo 20. Kabla ya kuwakuta na kesi, mahakama hiyo ilisikiliza ushahidi kutoka kwa mashahidi 14 wa Jamhuri kati ya 23 ambao Jamhuri ilipanga kuwatumia. Mbowe na wenzake Khalfan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya walikamatwa mwezi Julai mwaka jana wakiwa katika maeneo tofauti, ambapo yeye alikamatwa akiwa mkoani Mwanza kwenye shughuli za chama na wamekaa mahabusu kwa siku 226. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi imesikilizwa na majaji watatu kwa nyakati tofauti, ambapo ilianza na Jaji Elinaza Luvanda ambaye upande wa utetezi walieleza kutokuwa na imani naye, na kisha akafuata Jaji Mustafa Siyani ambaye baadaye aliteuliwa kuwa jaji kiongozi na ndipo alipopangiwa Jaji Joachim Tiganga. Mara kadhaa kumekuwa na mwito kutoka kwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa na kidini kuomba kesi hiyo ifutwe, ambapo mapema wiki hii viongozi wa dini walipokutana na Rais Samia Suluhu Hassan waliendelea kumuomba kuangalia namna ya kumaliza kesi hiyo ili kujenga mshikamano wa kitaifa. Watuhumiwa walikuwa wanakabiliwa na makosa 6 wanayotuhumiwa kufanya, ikiwemo kupanga njama za kutenda vitendo vya ugaidi, kuhusishwa kuchoma moto vituo vya mafuta, kuchoma moto masoko na kukata miti kuiweka barabarani, huku Mbowe pekee akikabiliwa na pia na tuhuma za kufadhili ugaidi. Vitendo hivyo vimetajwa kusababisha hali ya taharuki na hofu kwa wananchi. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Kufuatia kesi hiyo, baadhi ya wanachama na wafuasi wa chama cha Chadema wamekusanyika katika makao makuu yaliyopo Kinondoni kusherehekea hatua ya kuachiliwa huru mwenyekiti wao. Taarifa yake Shakira Mtambo inaripoti zaidi.
Hizo ni shangwe za wanachama ambao wamejitokeza katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya DPP kuwasilisha hati ya kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Mlimani TV imefika katika ofisi za chama hicho na kuzungumza na baadhi ya wanachama ambao walionyesha furaha baada ya maamuzi hayo ya DPP.
La ndugu yetu Mheshimiwa Freeman Mbowe kuwa huru. Siku hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana na tunasema asante na tunasema asante.
Kwa sababu dunia imedhihirika kwamba kesi ya Mbowe ilikuwa ni ya kubambikiana, ni ya kigaidi ya kubambikiana na ni ya uongo. Hii imedhihirika.
Ninashukuru sheria iliyomwachia Mbowe. Mungu abariki sana, na Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema.
Maoni yangu kama Mtanzania, mimi na furaha napoona kwamba sasa tendo hili limefanyika na kwamba sasa tunaenda kuwa pamoja katika meza ya siasa.
Hata hivyo, wadau wa utetezi wa haki za binadamu kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC, wakili Onesmo Olengurumwa ameeleza kuwa hatua hii inajenga umoja wa kitaifa hasa katika siasa.
Faida ya kuachia kesi za kisiasa ni nyingi sana, kwa sababu zinaleta umoja, zinarudisha mshikamano. Kesi za kisiasa duniani kote huwa zinaamuliwa kwa njia hii, kwa lengo la kutaka kuhakikisha kwamba wale wanaoachiwa wanarudi kuwa sehemu ya jamii, lakini pia wanarudi kuunganisha jamii kama ilivyokuwa Afrika Kusini. Nelson Mandela naye alitolewa magereza, aliachiwa kwa lengo la kutaka kuja kurudisha umoja katika taifa lile, kuweza kuja kumaliza ubaguzi uliokuwepo katika taifa lile, na hilo lilifanikiwa, maana baada ya kuachiwa kwa yeye taifa likarudi likawa moja, ubaguzi wa rangi ukaisha.
Mbowe na wenzake watatu wameachiwa huru hii leo ambapo walikuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi iliyokuwa chini ya Jaji Joachim Tiganga.
Mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD Bwana Zitto Kabwe ameelezea kufarijika kwake baada ya mwenyekiti wa chama cha Chadema Bwana Freeman Mbowe kuachiwa huru na mahakama. Taarifa yake David Apolinari inaripoti zaidi.
Kwenye mkutano na waandishi wa habari, mwenyekiti huyo wa TDC pia ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo amesema kwamba anafarijika kumwona Freeman Mbowe yupo raiani na pia anatumaini kumwona mwenyekiti huyo kwenye kikao cha Machi 30 huko Dodoma.
Mimi niliitwa kuzungumza kwa niaba ya TCD, niliomba viongozi wote tuwepo. Ni matarajio yangu kwamba mkutano ambao rais anakuja kuufanya tena Dodoma kwenye ukumbi ule ule ambao tuliomba viongozi wote tuwepo, viongozi wote tutakuwepo. Ni mafanikio makubwa sana haya, na kwa kweli tumefarijika na tunaamini kwamba tutaweza kwenda pamoja tuirejeshe demokrasia yetu na tujenge upya misingi yetu ya demokrasia.
Awali ya yote, mwenyekiti huyo wa TDC amewaalika viongozi wa vyama vingine kwenye mkutano huo utakaofunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kufungwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, huku akieleza kuwa lengo hilo ni kupendekeza hatua mbalimbali za kuchukua na kuboresha mazingira ya demokrasia, haki za watu na kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa kupitia maridhiano.
Mkutano huu utafunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 30 Machi mwaka 2022 saa 4 asubuhi, na utafungwa na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi tarehe 31 Machi mwaka 2022 saa 10 jioni. Mkutano huu utawakutanisha wadau wa demokrasia kama vile vyama vyote vya siasa, taasisi za dini, wawakilishi wa nchi zenye balozi hapa nchini, washirika wa maendeleo, watu mashuhuri, asasi za kiraia na taasisi za serikali ili kutafakari changamoto mbalimbali za uimarishaji wa demokrasia nchini na kupendekeza hatua mbalimbali za kuchukua ili kuboresha mazingira ya demokrasia, haki za watu na kujenga umoja na mshikamano wa taifa kupitia maridhiano.
Aidha, amesema mkutano huo utatoa mapendekezo ya miswada miwili ya sheria, ikiwa ni kuandika sheria mpya ya uchaguzi na sheria mpya ya vyama vya siasa, ili kutumia miswada hiyo kushawishi mabadiliko yatakayowezesha chaguzi ziwe huru.
Mkutano huu una malengo ya kutoka na mapendekezo ya miswada miwili ya sheria, ikiwa ni kuandika sheria mpya ya uchaguzi na sheria mpya ya vyama vya siasa, ili kutumia miswada hiyo kama nyenzo ya kushawishi mabadiliko yatakayowezesha chaguzi zetu ziwe huru, za haki na zinazoaminika, na vile vile kuweka mazingira wezeshi ya kufanya shughuli za siasa bila bughudha.
David Apolinari, Mlimani TV.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wametembelea wagonjwa waliolazwa katika taasisi ya saratani Ocean Road ili kuwafariji na kutoa misaada mbalimbali. Akley Mkumbata na undani wa taarifa hii.
Katika kusherekea siku ya mwanamke duniani, wanawake wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wametembelea taasisi ya saratani ya Ocean Road na kutoa msaada wa vitu mbalimbali. Mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za jinsia chuoni hapo, Dr. Lulu Mahai, amesema kuwa lengo kubwa ni kuwagusa wenye uhitaji.
Wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukisaidiana na baadhi ya wanaume kutoka katika idara mbalimbali wameshiriki katika kutoa vitu. Huduma hii ni huduma ya hiari. Kwa hiyo kila ambaye alikuwa yuko tayari kushiriki alishiriki kwa hiari, na ukiangalia hapa utaona tumefanikiwa kukusanya vitu vingi, vitu mbalimbali ikiwemo baiskeli ambayo kama unaiona, ili tuweze kugusa jamii katika ujumla wake. Ukumbuke Ocean Road inahudumia watu wa aina mbalimbali, na tuna sabuni, tuna miswaki, tuna dawa za meno, tuna pampers, tuna viti kama hivi ambavyo unaviona. Lengo kubwa sio kuja tu kutembea, lengo kubwa ni kugusa wahitaji ambao tunaamini ya kwamba kwa kuja kuwaona tunawaongezea furaha, tunawaongezea amani, tunawaongezea upendo, na kutakuwa pia na uponyaji wa ndani ambao sisi hatuwezi kuuona. Kwa hiyo niseme tu kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko kwa ajili ya kutimiza lengo lake kuu la tatu la kugusa huduma kwa jamii. Lakini kikubwa kingine ambacho kinasimama juu ya siku ya wanawake duniani ni miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo wanawake wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati wanaazimisha siku ya mwanamke duniani, wanaazimisha pia miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa upande mwingine, Dr. Lulu Mahai amesema kuwa zoezi la kutoa msaada mbalimbali utaendelea mpaka siku ya kilele tarehe 8.
Cha Dar es Salaam kiko katika huduma namba 1 katika hospitali ya Ocean Road. Kesho tarehe 5 tutakuwa hospitali ya Muhimbili katika wodi ya wanawake ambao wanahudumia watoto wenye mahitaji maalumu. Huduma yetu tutatoa tena vifaa kama hivi ambavyo tumevikusanya, na vyenyewe vitakuwa chachu ya kuongeza amani kwa wamama, upendo na kuonyesha umoja ambao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinao. Siku ya tarehe 7 tutakuwa maeneo mawili, tutagawana. Eneo la kwanza litakuwa Sinza shule maalum. Pale kuna mchanganyiko wa watoto wa aina mbalimbali, ile ni shule ya serikali. Chuo Kikuu kimeona kiende kikaguse hili kundi maalum, kulitambulisha jamii ya kwamba dunia ambayo tupo ni dunia ni muunganiko. Kwa hiyo inclusion ni lazima iwe sehemu ya maendeleo ya jamii. Hatuwezi kuacha nyuma hawa watoto, ni wa kwetu. Lazima tuwatie moyo walimu wanaowahudumia, tuionyeshe jamii ya kwamba watoto hawa wana mahali pa kusoma, wana mahali pa kupata haki, wana mahali ambapo patawaongezea ujuzi na maarifa ili waweze kukubalika rasmi katika jamii. Tunakwenda sehemu ya 4 ambayo ni Kibaha, kuna orphanage center kule. Tumeona tukaguse watoto yatima. Watoto yatima wajue wana wazazi waliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa katika kutoa hizi huduma 4, tunasherehekea siku yetu ya kilele cha tarehe 8, siku ya mwanamke duniani, lakini pia tunasherehekea miaka 60.
Aidha, rasi ndake insia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Rose Uporo amesema kuwa msaada huo unatokana na jitihada za wanawake pamoja na chuo kikuu kwa ujumla kwa kuwagusa wenye uhitaji.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamechangia kununua vifaa hivi pamoja na chuo chenyewe pia imechangia pia, na hivi vifaa ni msaada tunapeleka. Tumeamua kwa kweli kwamba mwaka huu wa 2022 kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake kimataifa, tutakwenda kutoa misaada kwenye vituo vya watoto yatima, kwenye mahospitali na kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa ndio kama unavyotuona hapa tunasherehekea na tunaelekea huko. Kwa mwaka huu kazi yetu ni kutoa msaada kwa jamii.
Justin Chambo, afisa ustawi Ocean Road, amesema kuwa msaada waliotoa wanawake wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unaenda kuwagusa wagonjwa waliopo na changamoto mbalimbali.
Mnaitoa, vizalia vinaendelea kuwepo. Tunabarikiwa na hichi ambacho mnakifanya kwa sababu kinaenda kugusa moja kwa moja wagonjwa wetu, ndugu zetu, mama zetu ambao wanakutwa na changamoto mbalimbali. Tunawashauri ndugu zetu tuendelee kupima, changamoto zipo. Idadi ni kubwa ya wagonjwa. Sisi kama taasisi, neno pekee ambalo tunaweza kutoa kwa upande wenu ni kusema asante, kwa Sababu mnaenda kugusa mioyo ya watu moja kwa moja.
Msaada huu wa vitu mbalimbali uliotolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam una thamani ya shilingi milioni 5. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakazi wa eneo la Kisabi katika halmashauri ya Kibaha vijijini wameelezea changamoto ya umbali mrefu wanaotembea kufuata huduma za afya kutokana na eneo hilo kukosa kituo cha afya karibu. Taarifa yake Sofia Malaki inasomwa studio na Maria Baso.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mbunge wa jimbo hilo, wananchi hao wameeleza changamoto mbalimbali ikiwemo ya kituo cha afya.
Hivi sasa shughuli zote za serikali zinafanywa na wenyekiti wa vitongoji. Hawalali mchana usiku, wao wanahangaika, lakini hata posho hamna. Imefika mahali wakisema kwamba wasimamie mauzo yale kidogo apate shilingi 2, nyie sio serikali kuu. Lakini kwenye shida ndio mnayewatumia. Aendi mtu mahakamani mpaka athibitishwe na mwenyekiti wa kitongoji. Kapigwa mtu usiku, mwenyekiti wa kitongoji anaamka aende akajue tatizo lile, ndio ambao nyinyi muipate.
Katika mkutano huo, mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini Michael Mwakamo ameeleza wananchi kuhusu miradi mbalimbali inayotekelezwa na kuongeza kuwa serikali inatoa shilingi milioni 950 kwa ajili ya upanuzi wa hospitali ya wilaya pamoja na ukamilishaji wa zahanati tatu ambazo wananchi waliwekeza nguvu zao.
Tunakwenda kumaliza milioni 50 zahanati ya Kisabi, tunakwenda kumaliza milioni 50 zahanati ya Madege, tunakwenda kumaliza milioni 50 zahanati ya Kidai. Lakini kwenye hii milioni 900 niliyosema milioni 150 ya kule, lakini milioni 800 ni kwa ajili ya kuziongeza wodi mbili kule kwenye hospitali ya wilaya, moja ya Mae na moja ya Ke, na kuongeza chumba cha upasuaji na kujenga chumba cha maiti cha kuhifadhi maiti. Kwa hiyo tutakuwa na chumba cha kuhifadhi maiti hospitali ya wilaya, tutakuwa na chumba cha kuhifadhi maiti hospitali ya zahanati ya Mlandizi.
Kuhusu kukamilisha mradi wa stendi ya Mlandizi na soko, Mwakamo amewaomba wananchi kuwa na subra huku akiomba kutoa ushirikiano katika shughuli mbalimbali zinazotekelezwa katika jimbo hilo.
Na waombeni tena kwenye soko na stendi, tuendelee kukusanya nguvu, tuangalie mguu wa kutangulia kutoka. Lakini nisiwadanganye, nisiwafiche, hali ni mbaya sana kwenye kuendeleza ule mradi, kwa sababu kuna watu tunao humu na inawezekana wengine wanasikiliza hapa, inawezekana wengine simu zimewekwa vocha, yani mie naongea na wengine waliokuwa mbali wanasikia kikao hii ya nyumbani ya Pwani. Mambo yanakwama, yanakwamisha na wanayeona kwamba tumeshafikia mwaka wa uchaguzi. Uchaguzi bado jamani, mimi na mwaka mmoja, tusubirini muone.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Maria Baso.
Na taarifa hiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi. Punde tutakaporejea ni habari za kimataifa. Na mtazamaji, tumerejea na sasa ni habari za kimataifa. Vikosi vya majeshi ya Urusi vimeteka kinu kikubwa cha nyuklia nchini Ukraine kufuatia mapambano yaliyosababisha hofu kubwa. Eda Chikawe ana undani na taarifa hii.
Vikosi vya Urusi vimekiteka kinu kikubwa cha nyuklia barani Ulaya mapema leo kufuatia mapambano na jeshi la Ukraine ambayo yalisababisha moto na kulipuka kwa mtambo huo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ulaya inapaswa kuamka sasa kufuatia moto huo. Zelensky amesema kuwa wanajeshi wa Urusi wanashambulia mtambo wa nyuklia Ukraine mjini Enerhodar ambako kuna takriban vinu 6 vya nyuklia. Maafisa wa Ukraine wamesema moto huo umezimwa na hakujabainika uvujaji wowote wa miale ya nyuklia. Mtambo huo wa umeme upo kusini mwa Ukraine kwenye mto Dnipro wenye kuchangia uzalishaji wa umeme Ukraine. Moto wowote karibu na mtambo wa nyuklia unarejesha kumbukumbu ya janga la Chernobyl la mwaka 1986 nchini Ukraine ambalo lilisababisha vifo vya mamia ya watu na kusambaza uchafuzi wa miale kote barani Ulaya. Na Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imesema kuwa viongozi wakuu wa mataifa ya kanda hiyo wamefuta ziara iliyopangwa kufanyika nchini Burkina Faso kukutana na kiongozi wa mapinduzi Paul Henri Damiba na badala yake watatuma timu ya mawaziri katika siku zijazo. ECOWAS imesema ziara ya viongozi hao akiwemo Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ilifutwa baada ya Burkina Faso kuendelea na hatua ya kupitisha katiba yake ya mpito.
Jumuiya hiyo haikuzungumzia moja kwa moja kipindi kirefu cha mpito ambacho utawala wa kijeshi ulihoji kwamba kinahitajika ili kuleta utulivu nchini humo. Damiba, ambaye aliapishwa siku ya Jumatano kama rais wa mpito kwa miaka 3, aliongoza kundi la maafisa wa jeshi kumpindua Rais Roch Marc Kabore mwezi Januari, akisema walihamasishwa na ukataji tamaa miongoni mwa raia kuhusu vurugu zinazoongezeka zinazosababishwa na wapiganaji wa Kiislamu. Eda Chikawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa yake Eda Chikawa inatufikisha tamati mwa Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Mohamed Shomvi, lakini nikusihi usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, bye bye.